That's the location. Wewe nini kuna kinachoendelea pale sasa hivi? Si ile ishafungwa tayari?
Yeah.
Nafikiri tunahitaji tungefunga crane, lakini kabla tujafunga crane, hii. Nijaribu na white kwanza.
Na white, yeah?
Eh.
Wewe ukiwa unanipiga mimi usinitoe kwenye mapenzi. Kama unampiga akili, okay. Mimi ukinichukua mimi
Hapa. Nataka tupande juu hapa. Lakini sasa nimejitahidi tumefika mpaka hapa nilipofika mimi. Hapa juu sasa hivi kuna hichi kipande cha pori ambacho inabidi jaribu kukikata ili tuweze kupanda juu hapo kabisa. Yaani kama vile unajaribu kulichezea, lakini nenda fast kwa sababu iko very slow.
Nishike mpaka huko nini?
Kwa unaweza ukafanya hivi, ukatembea ukaja nalo hivi, ukamngunyua moja mawili, ukaacha, afu ndo ukaja hapa, afu kama ile umeona action hiyo.
Okay.
Oya. Lazeni hilo chini kidogo. Laza chini. Zima mziki kule kwanza.
Ah, yule mwingine.
tatilie chai au
Mimi chai niko poa.
soda.
Akili anza tena na gitaa lako kutoka kule mwanzo. Anza nayo.
Poa.
Akili tokea kwa kule, tokea kule walipo wale jamaa upande wa kule. Ndio. Huyu director huyu hapa, mbona wewe muone huyu? Ni kwamba mzigo mkubwa. Yaani hapa tuna upungufu wa mimi mtazamo wangu, kuna upungufu wa watu kama watano kwa kukamilisha lengo hili la kazi hii sasa hivi.
I get you.
Ndio maana nakutegemea na wewe mwenyewe, utabidi upress camera urekodi time to time, itabidi vile vile kimbie uje uniletee maji.
No problem.
Director yupo kule mwenyewe anakwambia akili sogea nyuma kidogo. Twende hizo hizo muhimu, ndio tunavyoendelea hivyo. Yaani wewe ilimradi unaona, wewe ni control, mimi sasa sina ujanja. Okay, tapiga nyingine. Sasa nataka nini ujue?
Mbona sijioni ndani?
Wewe unashika hata kamera yenyewe huko au unashangaa tu director. Director wangu huyu hapa.
Mimi nishakuwa director wako mara hii.
Anaitwa Bwana Botoli. Mtu mfupi. Tulia sehemu moja. Unamuona yule pale. Au vipi? Eh.
Uko poa tupiga. The brain hapo sio kwako. The brain bora ungetembea kama inabidi taratibu. Huu mkono wako ni uone unafanya hivi. Angalia vitendo vyangu. Alafu unaondoka. Sawa. Brain kaa hivi kidogo.
Nani nani Nzuguni.
Tunafanya video yetu ya nyimbo inaitwa Naogopa, ambayo nyimbo ambayo mwanamke mimi alinitosa vibaya sana. Baada ya kuumizwa sasa hivi anarudia nini? Nimemwimbia nyimbo kwa sababu apate kuelewa kwamba matatizo haya yapo duniani, sio kwangu mimi peke yangu tu, kwa jamii mambo yanakuta watu wengi, yanakuta mambo, au sio jamani?
Kwa hivyo haya sasa ukipatwa
Au tunakataa? Nimejifunza mengi tu, mengi tu. Na sasa hivi mwanamke hawezi kunibabaisha hata chembe.
hata chembe.
Inaitwa Kill the Brain. Tunafanya video yetu ya nyimbo inaitwa Naogopa. Tuko huku sehemu za Dodoma. Sasa hizi tuko sehemu za Berlin huko Dodoma. Wacha mchezo. Yaani kazi kubwa tumefanya. Niko na modo wangu hapa anaitwa Shadia ambaye tulioshirikiana naye katika video hii ya Naogopa. Nadhani mitihani mingi tumepata. Mtihani mmoja tuliopata hasa zaidi katika milima, kupanda ile mawe wakati wa kushuti. Mawe zilikuwa ni ndefu sana mpaka yani ilikuwa ni shida kifupi kupanda mpaka juu. Ilikuwa ni mtihani mkubwa, hata ukifika juu unakuwa hoi. Nimefurahi kwa sababu watu hapa wa Dodoma ni yani wako very cooperative. Yani tuna kushirikiana, tukienda vijijini wako tayari kushirikiana na sisi pamoja. Tumeshirikiana vizuri na watu wote wa vijijini. Yeah.
Kwa kweli nimefurahi sana kushirikiana na Akili mpaka hapa tulipofikia. Tumepitia mitihani mingi, ukizingatia pale kwenye milima tunapokuwa mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli ni mitihani, lakini katika mitihani hiyo inachukua, sidhani msanii wa kibongo kama Isa Ali amefanya vitu kama tulivyofanya sisi. Kwa hiyo kaeni tayari, soon inatosha.
Muone naogopa, muone. Muone naogopa.
Naogopa, mbona naogopa?
Vitu gani ambavyo umefurahia labda?
Niko na Akili. Nimefurahi sana kufanya video na Akili sababu ndio ilikuwa ndoto yangu na nashukuru nimefanikiwa.
Kwa eneo la Dodoma ndo tunamalizia nafikiri sehemu ya mwisho. Hili ni eneo ambalo tunamwona Akil ambaye ameingia kwenye treni anaondoka, alafu ule mpenzi wake anakuja akimkimbilia nyuma, lakini kwa bahati mbaya anaimiss treni. Kwa hiyo kuna kuwa na anashuhudia, yani anakuwa kama kavunjika moyo kuona kwamba treni inaondoka na mchumba wake yuko mle ndani. Lakini hapo hapo tutaona anageuka, alafu anatambua kwamba Akili mwenyewe hakuondoka, yuko hapo hapo. So iko tricky kidogo kushuti kama unavyoona mazingira yenyewe na jinsi tunavyokabiliana nayo. But so good. Na hisi tuta manage kufanya sio. Hapa sasa hivi tunangoja treni. Watapoanza kuturuhusu iondoke ndo tunamalizia scene za mwisho. Haina mla zaidi ya hilo sio. Wapi? Kwa tuangalie possibility ya upande ule. Jua linazama hivi. Mimi shida yangu ili jua tu la jioni.
Ah, wewe si tukoni. Naona.